Ukipanda gari bovu, safari yako yote itakuwa ni ngumu kabisa. Itakuwa ni ngumu, haitakuwa nyepesi, itakuwa ni ngumu. Ukipanda gari bovu kabisa, itakuwa ni ngumu. Mtafika mahali utaona mvua inanyesha, utaona maji yanaingia mpaka kwenye kiti ulichokaa. Ukienda kugusa dirisha utakuta dirisha halifungi. Wakati mwingine hata kiti chako kimefungwa na kamba. Umeelewa? Kabisa, kiti kimefungwa na kamba. Na mkipita njiani kila wakati polisi atawasimamisha, ataambia matairi yameisha. Mtatumia muda kadhaa hapo mpaka jamaa waweke sawa. Mtaendelea tena, mtakwenda hivyo hivyo. Mkifika mahali kuna mlima, mtaambia hapa jamani, hapa gari haliwezi kupanda lenyewe, inatakiwa mshuke, alafu tutakutana nalo kule juu, linapanda lenyewe. Nyi shukeni, mpunguze mzigo. Kuna ndoa za namna hiyo. Kuna familia za namna hiyo kabisa. Yaani kuna familia, kuna wanandoa wamepanda maguta. Nafahamu guta? Upepo wako, mvua yako, umenielewa? Vumbi lako ni guta. Tukipata kiongozi mbovu, hatutegemei kupata furaha ya safari tulionayo, amani ya safari tulionayo. Tutapata maumivu, tutapata mateso, tutapata dhiki. Na ndio maana ni muhimu sana kuwaombea wale watakaowekwa mbele yetu, ili kusudi la Mungu liwe juu yao. Ndio maana ni muhimu sana kuwaombea hata wazazi ambao unao, kwa kuwa wao ni viongozi. Ndio maana ni muhimu kuombea familia, ili makusudi ya Mungu ya kuletwa kwa hiyo familia yasichafuliwe.